Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Niko na Husna Rajabu anakuambia mgongo. Mambo vipi Husna?
Poa.
Wema.
Kwema tu.
Ulisikia wapi haya mashindano?
Mimi nilishawahi kuwa mtu wake mwaka 2020. So nimekuja tena kuona mwaka huu hapa. Kuna kipindi nilipotea kidogo kutokana na changamoto, kwa hiyo nikasema ngoja niangalie kwa Jado. Hamna kitu chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo nikaingia kwenye page yake, nikakuta kweli ana audition, nikasija.
Ina maana usingeingia ungekosa yeye.
Nisingeingia ningekosa.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao mnafuatilia sana hizi mambo.
Unasema?
Wewe ni miongoni mwa watu ambao mnafuatilia sana hizi mambo za mavazi na vitu kama hivyo.
Yeah. Wanafuatilia sana.
Sawa. Ulijisikiaje baada ya kuambia wewe ni miongoni mwa watu ambao mnaenda hatua inayofuata?
Nilifurahi cha kwanza. Cha pili nilijiona kumbe bado ninaweza, kwa sababu nilikaa sana muda mrefu bila kufanya mazoezi. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwa hatua hii hapa ninaweza. Naamini kufika mbele zaidi.
Mara ya kwanza ulishiriki ilikuwa Miss ya kawaida, right?
Mara ya kwanza nilishiriki audition ilikuwa imefanyika Masaki mwaka 2020, 20 au 19. Nilipita kwa kishindo, lakini kuna changamoto zilifanya nisifike, yani nisishiriki. Yani katika haya maisha kuna vingi ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo katika hayo maisha nilipita kwa kishindo kikubwa sana na ilikuwa ni ngumu ngumu ngumu, lakini ilinitia moyo, nikaona nitaenda kufanya kitu kikubwa. Lakini mwisho wa siku, ile siku yenyewe ya tukio sikuweza kufika. Nilipata changamoto. Ni changamoto ambazo nitakuja kusema lakini sio sasa hivi.
Zikitokea tena sasa hivi pia umepata challenge tena, hauwezi kuhudhuria wiki ijayo.
Sasa hivi nimekuwa makini zaidi. Kwa hiyo makosa yangu yale ya mara ya kwanza nimejitahidi kuyarekebisha. Na nipo tayari kupambana na changamoto zozote tena ambazo zitanitokea. Kwa sababu nimeshajua kwamba unatakiwa uwe vipi na ukabiliane vipi na mambo yako. Kwa hiyo nimejifunza.
Ambao umekutana nao audition ya mwaka huu na audition ya mara ya kwanza ya Masaki.
Tofauti nimekutana nao mkubwa. Hey, sasa hivi Free Size nao wamekuwa wapo juu. Mara kwanza tulikuwa ni sisi, lakini walikuwa bado hawajaiva kama sasa hivi.
Kwa chochote.
Yeah, yani ilikuwa ni wale ambao wanaanza, lakini sasa hivi nimekutana na watu ambao nao wapo juu.
Uliogopa baada ya kuona hapana kama wanajua sana kuliko mimi?
Hapana. Wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa kwamba je, nitaenda kama vile nilivyoenda mwanzo, lakini wasiwasi wangu upo kwenye watu kwa sababu najiamini mimi mwenyewe.
Kujua kama maybe wewe unafahamika kidogo kuliko wao, so inakuwa rahisi kuchukuliwa.
Hilo sikuliangalia na sikulitaka kwa sababu yanafahamika, lakini na mimi nimejiweka mtu wa kawaida ili nifanye vizuri. Ukiweka picha ya kufahamika basi huwezi kufanikiwa. Kwa sababu wanaokuona hawakujui na wale ndo wanaokutazama, au wengine wanaokufahamu walishakufahamu.
Fursa ya kwanza ilishapita, fursa ya pili imefika. Bahati nzuri fursa ya pili imefika. Endapo mtu akifanya vizuri anaenda Miss Curvy Africa. Umepokeaje hiyo?
Nimelipokea kwa furaha sana. Na kikubwa zaidi nimefanya nifurahi zaidi kwa sababu nilishakosea mwanzo. Unajua ukishakosea mara ya kwanza unafanya vizuri zaidi mbele.
Hivi mfano sasa inatokea Miss Curvy Africa inafanyika hapa Tanzania, afu ndo utakuwepo hapa. How do you feel?
Tajisikia vizuri sana.
Familia yako nani ambaye anakusupport sana kuingia huko?
Kwenye familia yangu hamna.
Bana. Changamoto ya mara kwanza hiyo itokea mpaka.
Changamoto ya mara kwanza ilikuwa nzito sana. Mpaka nimesema siwezi kuisema sasa hivi. Nasubiri kipindi ambacho nitaweza kuisema.
Kwa boyfriend wako ndo alikuzuia.
Sio boyfriend. Yaani katika mazingira haya unayokutana na watu mbalimbali, kuna vitu vingi utakutana navyo. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukapotea. Ukiwa makini unaweza ukaenda mbele zaidi.
Familia yako itajisikiaje pale ambapo unaambia bwana amepita kwenye maonyesho makubwa, of course amebahatika kwenda kwenye onyesho jingine kubwa zaidi? Ushawahi kuwashirikisha kwenye hizo show?
Niliwashirikisha mara ya kwanza, lakini mwisho wa siku ikapotea kwa sababu sikufika.
Walikuwa na
Yeah, wakaona kimya na mimi nikatulia kimya kabisa.
Ukaogopa kuwashirikisha tena kwamba ngoja nisiwashirikishe kwa sababu ya mara kwanza tena nishaita miusho.
Yeah, yani sitawashirikisha mpaka nitakapofika huko mbele ndo watapata kujua.
Sasa inabidi wakupe support sasa ili wakupe moyo na vitu vingine viendelee kufanya au?
Siku zote katika maisha yangu mimi ni mtu pekee ambaye naweza kujipa support mwenyewe na kujiambia kwamba naweza. Kwa hiyo katika familia siamini sana kama kuna support kubwa kama ambayo najipa mimi mwenyewe.
Noma sana. Kuelekea tarehe 27 umejipangaje?
Nimejipanga vizuri zaidi. Nimejipanga vizuri sana. Na nitajitahidi kuendelea kujifunza ili niweze kufanya vizuri zaidi.
Neno la mwisho ambalo unalo?
Neno la mwisho kwamba mtu usikate tamaa. Of course unapokosea mara ya kwanza utajifunza zaidi na utakosea tena. Lakini kikubwa ambacho wanawake kinatufanya tusiweze kuendelea au kufika tunapotaka, huwa tunakata tamaa mapema sana. Yaani ukiona da nimekosea, afu nimekosea kitu kikubwa, unajikuta unapoteza yani mwelekeo mzima. Ndio hiyo.
Instagram yako?
Instagram natumia Husna Mgongo.
Husna Mdogo.
Mgongo.
Mgongo. Huko ndo unatumia kuomba marafiki zako, jamani nishapita huko inabidi mnisupport.
Hapana. Huko siwaambii.
Jina lako halisi Husna Rajabu?
Mgongo.
Okay, Husna Rajabu Mgongo jamani, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Tukutane tarehe 27.
Asante.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.